Habari ya mchana. Mimi sina maneno mengi ya kuzungumza kwa sababu mimi ni mwenyeji na mara nyingi nimezungumza hapa na nimekuwa nawaonya watu wa hapa kuwa wateja wa CCM mara nyingi. Mara nyingi nimewaonya, CCM imewafanya kama wafugaji wa kuku wa kienyeji. Nimewaambia hapa hapa kwamba mfugaji wa kuku wa kienyeji ila anajua kufungua mlango tu asubuhi, na wewe unajua ni mfugaji wa kuku wa kienyeji. Unachojua kufanya ni kufungua mlango asubuhi. Ukishafungua mlango asubuhi, apate wapi maji, chakula apate wapi huyo kuku, atajua mwenyewe. Lakini akitokea mjomba wako, shangazi yako, mtoto wa dada, mtoto wa kaka yako akaja, unamfukuza huyo kuku. Lakini kuku akijifanya mjanja, unachukua mahindi. Wewe mfugaji unajua kama sio mahindi ni mtama. Eti unakuwa mkarimu, unaanza kumrushia huyo kuku kidogo kidogo, haurushi yote, unarusha kidogo ili kuku akufuate. Wakati huo unaambia mtoto chemsha maji, chochea kuni, na dakika ya mwisho, mahindi ya mwisho unayarusha ndani, unafunga mlango, unashika kuku, unachinjia binamu yako, mjomba wako na shangazi yako. CCM ndivyo ilivyowafanya watu wa Bunda vijijini na watu wa Bunda, imewafanya kama wafugaji wa kuku wa kienyeji. Leo tumesikia hapa, tumesikia taarifa ya katibu wa wilaya, watu zaidi ya 20, na hao ni wale ambao katibu amepata taarifa, wamepotea, hawajulikani walipo, na hakuna kiongozi yoyote mliyemchagua au aliyepo madarakani anaweza kuyasema hayo maneno. Hakuna diwani, hakuna mwenyekiti wa kijiji ambaye anaweza kuzungumza maneno ya watu kupotea. Lakini ukifika wakati wa uchaguzi, nyie ambao mmefanywa kama kuku wa kienyeji, atakuja hapa mgombea wa CCM, ataandaa siku ya kupiga kura, ataandaa hoteli na mandazi na chapati, na mtaenda kupiga kura mpaka mmeuliza amenipa nini. Kwa kuwa CCM amefundisha hivyo, atakwambia utapita pale, utakunywa chai na andazi, ukapige kura, usema huyu ndio kiongozi, na utafika pale utaanza kuimba. Atakuja atakupa shilingi 5,000, atakupa 10,000, na utaanza kuimba Chadema hamna, hawatupi chochote. Aona hawa wametuachia shilingi 5,000, shilingi 10,000. Kumbe hujui 10,000 uliyopewa, 5,000 uliyopewa, chai na andazi uliyopewa ni muhindi, umepewa na urushiwa uingie, haujui. Ndio maana baada ya kupiga kura hautapata mtu wa kukusemea matatizo yako. Ndio maana Chadema tumekuja, tunataka mbunge ambaye atatokana na kura zenu. Akipotea mtu mmoja bila kujulikana alikoenda, kwa kuwa yeye yupo kwa niaba ya Tanzania wa jimbo la Bunda vijijini, atasimama bungeni, atahoji Mtanzania kwenye jimbo langu amepotea leo ni siku ya 10, naomba serikali iseme yuko wapi.
Lakini kwa sasa, kwa kuwa mlikula maandazi yake, mlikula shilingi 5,000 yake na mkanywa chai ya rangi, hawezi kuhoji hayo mambo kwa sababu sio yeye mliyemchagua. Mkurugenzi ndiye aliyemtangaza. Niwaombe, kama tunataka kuona mambo yetu yanasikilizwa na viongozi, awe mwenyekiti wa kijiji, awe mwenyekiti wa kitongoji, awe diwani, lazima tuwe na tume huru ambao hawa viongozi tukiwachagua wataenda kusema matatizo yetu. Mheshimiwa Katibu Mkuu, wakati unakuja hapa kuzungumza, hii inaitwa Bunda Vijijini. Bunda Vijijini halmashauri yake inaitwa halmashauri ya Bunda. Mheshimiwa Katibu Mkuu, ili upate huduma ya mkurugenzi, ili upate huduma ya mkurugenzi, yaani mtu wa Nyamswa ana shida ya mkurugenzi hapa, atavuka Bunda mjini. Rema, ulikuwa ujue hiyo. Ili mtu wa hapa apate, atafute mkurugenzi, ana mambo ya uhamisho, ana mambo ya nini, ana shida ya mkurugenzi, utavuka Bunda mjini, utaenda sehemu moja inaitwa Kibara. Huko ndio utaenda kupata huduma ya mkurugenzi. Makao makuu ya halmashauri hii, huduma zile za halmashauri hii, unavuka Bunda mjini unaenda sehemu moja inaitwa Kibara, zaidi ya kilomita 80 kutoka Bunda mjini. Kwa nini imepelekwa huko? Madiwani wa hapa Bunda vijijini waliwapa chai ya rangi, waliwapa 5,000. Hamwezi kuwahoji, sio wawakilishi wenu. Wangekuwa ni wawakilishi wenu mliowachagua, mungewauliza inawezekanaje tutoke Nyamswa tuvuke Bunda mjini twende Kibara, inawezekanaje? Lakini kwa kuwa ndio hivyo, mkienda kuongea nao anaweza kukukumbusha, unakumbuka nilikununulia chai? Na wengine wamama wanaletewa vitenge, vikanga. Nani akuletea kitenge? Kanga. Tena ile mterezo ya shilingi 4,000. Na mama anapita mtaani anasema sisi imeniona, imenipa kikanga. Ndiyo maana huduma kama hizi zinapelekwa mbali. Kwa niwaombe wa Tanzania wa Nyamswa, mambo mengi yamezungumzwa na viongozi hapa, na katibu mkuu mengine anakuja kumalizia, mtuunge mkono. Hawa wanao kwenu, wengine wanasema tumetoka Chadema kwa sababu itaki uchaguzi. Waulizeni mwaka 2019 tulipokuwa tunataka kushiriki uchaguzi, 80% ya wagombea wetu wakaenguliwa, chama kikatangaza kujiondoa kwenye uchaguzi. Waulizeni wakati Chadema 2019 imejiondoa kwenye uchaguzi, mbona mkuondoka Chadema? Waulizeni mbona hawakuondoka? Waulizeni 2020 Chadema ilipoingia kwenye uchaguzi ikasimamisha ubunge na udiwani, CCM na polisi na serikali wakaiba majimbo yote, kata zote. Walifanya nini? Waliondoka. Leo tunasema tunataka tume huru ya uchaguzi, wanasema sisi tunataka kugombea. Wamepewa pesa, waambieni wale pesa vizuri, wabakize zingine za kuendeshea maisha, lakini hawawezi kupata chochote kwa wananchi. Sawa sawa. Kunja ngumi nimlete katibu mkuu. Kuja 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 kuja. Mwenyekiti wa vijana wa taifa jana pale Serengeti alikuwa anawauliza kwamba, akiuliza ngumi iko wapi, unasema hii hapa. Sasa yule anayeogopa balozi wa CCM usikunje, balozi atakuona. Sawa sawa.
Usifanye nini? Balozi atakuona, akikuona atakuhoji. Sasa wewe unaogopa balozi usikuje. Kama uogopi balozi wa CCM, kuja, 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 kuja. Iko wapi? Iko wapi? Sema hii hapa. Iko wapi? Iko wapi? Ngumi iko wapi? Peoples. Mwisho. Mnaona natembelea fimbo, inawezekana nikatoka hapa mkauliza mwenyekiti amekuwaje, mbona anachechemea? Sawa sawa. Mimi sio mlemavu. Tarehe 24 mwenyekiti wetu wa taifa Tundu Lissu alikuwa aletwa mahakamani. Mliro. Kuna mtu mmoja anaitwa Mliro, RPC kanda maalum Dar es Salaam, ambaye alistaafu mwaka 2023. Yaani hataki kuwepo, lakini kwa sababu alikuwa hajajiandaa akaomba kuongezwa miaka mingine miwili, akazuia eti tusiende mahakamani. Sisi mnajua watu wa Mara, hizo katazo batili huwa tuzifanyi kazi. Kwa hiyo tulienda wapi? Mahakamani. Wahuni waliokuwa wamevaa nguo za polisi wakatukamata na kwenda kututesa, lakini bado tupo na hatujakata tamaa na tunaendelea.